Naitwa Hawa Said Kasim, ni mkuu wa karantini Kisakasaka. Nimekuja hapa, nimepata taarifa leo asubuhi kwamba kuna ng'ombe imekamatwa na tayari imeshachinjwa eneo la Kwerekwe Makaburini na imefikishwa kituo cha polisi Kwerekwe. Kwa hiyo natakiwa nije ili nije nikuthibitisha kwamba je, hii nyama inafaa kuliwa au haifai kuliwa. Kwa hivyo tumefika hapa, nimeiona, nimeiangalia, na kwa utaratibu wetu sisi au kwa utaratibu na sheria za mifugo, hii nyama haifai kuliwa kwa sababu inapotakiwa kwanza mnyama kabla hajachinjwa yuko hai, ina maana akaguliwe na daktari na athibitishwe kwamba huyu mnyama anafaa kuchinjwa, na baada ya kuchinjwa vile vile ina maana afanyiwe tena ukaguzi na athibitishe daktari wa mifugo kwamba huyu nyama sasa hivi inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hivyo hizi hatua hizi zote mbili ambazo kwa kitaalamu tunaita antemortem inspection na postmortem inspection hazikufanyika kwa huyu mnyama. Kwa hivyo kwa sheria zetu za mifugo, moja kwa moja hii nyama haifai kuliwa kwa binadamu, na pia inatakiwa iende ikafukiwe au ikaingizwe katika shimo ambalo limewekwa rasmi kwa ajili ya matumizi kama hayo, kufukia nyama au mambo mengine au bidhaa za mifugo ambazo haziruhusiwi kwa matumizi ya binadamu.
Naitwa Amani Abu Makame, sheha wa shehia Mwanakwerekwe. Jambo hili nimelipokea katika hisia ngumu kidogo, kwa sababu hapa ni hasara tupu.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Ali Mohamed Kidete, ambaye nahudumu katika shehia ya Mwanakwerekwe kama mkaguzi wa shehia. Sambamba na hilo nakuwa kama msaidizi wa mkuu wa kituo Mwanakwerekwe. Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 za usiku tulipata simu kupitia falsafa yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa vijana wa ulinzi shirikishi kwamba kuna wezi wamewabaini wanachinja ng'ombe, kwa hiyo wamewadhibiti, wanaomba maelekezo nini wakifanya. Kwa hiyo tukatoa maelekezo nini cha kukifanya, wakadhibitiwa wezi wale kwa jumla wako wawili na nyama kama tunavyoiona hapa. Kwa hiyo wamefikishwa kituoni kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria tunazoendelea nazo.